Kombe letu. Mimi najua aliyechukua kombe hayuko hapa. Wako watu walipita njia yetu, naamini wameshiriki kwa 100% kuiba kombe letu la ngao ya jamii. Tutadili nao. Kombe lifanyaje? Makombe yanashindaniwa uwanjani, sio mvizie watu hawapo, mpite na kiparedi chenu muibe kombe letu. Tunataka kombe lirudi. Hii tuliweke sawa sawa. Wakati rais wa klabu ya Young Africans akitoa speech yake hapa, tumepokea mgeni ambaye ameingia wakati speech ikiendelea, na huyu si mwingine ni mjumbe mpya wa baraza la wadhamini kwa klabu yetu ya Young Africans. Naomba kwa heshima kubwa na makofi mengi tumkaribishe kaka yetu Ridhiwani Kikwete. Mule mule maji yamepata. Mheshimiwa Ridhiwani Kikwete, Wanayanga wanakupenda sana. Naamini ulikuwa haupo tu wakati jina lako likitangazwa, lakini malaika wako walishuhudia namna ambavyo shangwe liliibuka humu ndani baada ya kutangazwa kwamba umekuwa mjumbe mpya wa baraza la wadhamini. Tunaamini kwa pamoja kushirikiana na wajumbe wengine, mwakani itakuwa tena. Mwakani injinia ametuongezea pale Ridhiwani Kikwete kwa mbili mbili kwa mbili mbili mwakani. Mheshimiwa Rais, iliachia niongee bwana hapa, nitamaliza muda na huu mkutano ni wa kwako, naomba niurejeshe hapo tuendelee na ajenda zinazofuatia.
Asante sana msemaji. Ajenda inayofuata ni kumthibitisha mkaguzi wa hesabu. Karibu mwenyekiti.
Ndugu wanachama wa Club Young Africans, mkaguzi mkuu wa mahesabu ya klabu yetu ESQ Financial amekuwa nasi kwa kipindi cha miaka 4 na muda wake umeisha. Sasa ni wakati wa kumthibitisha kwa kipindi cha miaka 4 ijayo. Tunamthibitisha. Asante katibu.
Asante mwenyekiti. Ajenda inayofuata ni kupitisha mapendekezo ya marekebisho ya katiba. Karibu.
Mwenyekiti wa kamati ya katiba na sheria kakaangu Raymond Wawa, na kuomba. Ndugu wanachama wa Club Young Africans, huu ni wakati sahihi sasa kuitazama katiba yetu, na tuitumia fursa hii ya mkutano huu kuyatazama baadhi ya mambo ya kikatiba ambayo ni muhimu, na mambo hayo yanafanywa kwa dhamira njema ya kuifanya klabu yetu ya Young Africans kujiendesha kisasa zaidi. Moja katika vitu ambavyo mwenyekiti wetu atatusomea ni mfumo wa mabadiliko wa klabu yetu, ambao sasa kampuni mpya ambayo tunakwenda kuiunda itakuwa na nafasi ya kuendesha shughuli za klabu. Kwa sasa shughuli za klabu zinaendeshwa chini ya Excom kupitia kwa katibu tunamwita CEO, lakini mabadiliko yanapaswa kumaccommodate katibu mkuu wa klabu ya Young Africans kubaki kwenye klabu, halafu CEO atakuwa chini ya kampuni mpya itakayoundwa. Sehemu ya mabadiliko hayo inakwenda kuathiri katiba yetu ya sasa. Tutaenda kumsikiliza mwenyekiti wetu atatueleza. Liko eneo jingine la kiuongozi, tutakwenda kumsikiliza mwenyekiti wetu. Eneo la makamu wa rais wa klabu ya Young Africans kwa nafasi ya sasa ni nafasi ya kuchaguliwa. Katiba mbalimbali zinazoshabihiana na mfumo wa kisasa wa uendeshaji zinamtaka makamu wa rais aidha kuteuliwa au kutokuwepo kabisa. Mfumo wa TFF ambao ni taasisi mama inayotuongoza, makamu wa rais anateuliwa na rais na kuidhinishwa. Mfumo wa CAF, makamu wa rais wanne wanateuliwa na rais wa CAF, na mfumo wa FIFA hauna kabisa makamu wa rais. Lakini sisi kupitia Excom yetu jana tumekuwa na mkutano mrefu unaojadili mabadiliko haya ya katiba, tumeyapitia na tutaendelea kuwa na makamu wa rais kwenye klabu yetu, lakini nafasi hiyo itakuwa ni ya kuteuliwa kama itakavyoombwa na Mwenyekiti wetu wa kamati ya sheria kuileta kwenu kwa ajili ya kupata ridhaa. Lakini pia ili kujenga harmony ya uongozi, leadership kama nilivyosema ni kuwa na streamline direction, ku streamline direction, kuwa na mwelekeo sawa ili kuweza kujenga nguvu ya kwenda. Pia kulitazama, mwenyekiti atalizungumza hapa, eneo linalohusu transformation yetu. Tunapofungua kampuni mpya ya klabu ya Young Africans, kampuni hiyo transformation yetu inatambua watu watano watakwenda kuingia kwenye bodi na watu wanne wataenda kutokea kwa mwekezaji. Katika hawa watano, katiba yetu ya kwanza ilikuwa inamtambua rais wa klabu ya Young Africans ambaye moja kwa moja anakuwa ni mwenyekiti wa bodi. Inawatambua wajumbe wawili wanaotoka Excom.